Nimewahi kusikia kwenye mahojiano yako fulani kwamba uliwahi kudate na mwanaume ambaye amekuzidi umri, kwa maana mtu mzima ukiamini kwamba ni ana busara na hekima, lakini baadaye ukaja kugundua kwamba mwanaume ni bipolar.
Mm.
Baada ya kukutishia kukuvujishia video zako za faragha, ambapo pia alivujisha kweli.
Ah. Eh.
Pengine sasa hii umejifunza nini wewe kwenye kuwa na mahusiano na mtu? Yaani imekupa funzo gani kwenye kumwamini mtu kwenye mahusiano yako?
Aha. Of course tayari nishaiongelea, afu ni kitu ambacho sipendi sana kukidiscuss.
Kweli, lakini sio mashamsham.
Ah, okay, sawa. Kwa kusema kunifundisha, lazima itakuwa imenifundisha. Haiwezi kuwa imeniacha hivi hivi. Yaani imenifundisha pakubwa sana.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kufika extent ya kusema unakunywa sumu, unataka kujitoa uhai wako. So it means kwamba lazima kuna
Mm.
Yeah.
mark imekuachia kwenye maisha yako. Yaani mimi ile kitu haitoki hata nifanye nini.
Mm.
Yaani nimeisahau na nimemsamehe. Yaani mimi ili kusudi upate amani ya moyo wako,
Mm.
Mm.
Uheal.
inabidi umsamehe mtu alichokufanyia.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kumsamehe haimaanishi kwamba niko tayari kumrudisha kwenye maisha yangu aendelee kufanya anachokifanya. Yaani kumsamehe ili mimi nipate ile amani yangu ya moyo.
Mm.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo nilivyomsamehe tu, the time nimemsamehe mimi niliweza kuheal na niliweza kupona.
Mm. Mm.
Lakini funzo of course lipo.
Mm.
Na mbaya zaidi, kila anayekuja kwenye maisha yako, Adija, hakuna mtu anayekuja akikwambia kwamba mimi nitakuwa mbaya kwako.
Mm.
Mm.
Kila mmoja anakuja akiwa na sura kwamba hivi, you know what, you deserve love.
Awasemi. Mm.
Mm.
Yani you deserve this.
Mame.
Sio, umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo na sisi wanawake, sisi pesa yako, sisi tunakupenda, tunatumia moyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Wanaume wao hutumia akili.
Ehe.
Sasa kwa hiyo sisi hapo
Shida
Tofauti hiyo.
tofauti inaanzia hapo.
inaanzia hapo eh.
Eh.
Lulu leo kama mwana saikolojia.
Umenielewa? Kwa hiyo yeye sio kama mwanasaikolojia.
Si ndio maisha yanatufunza?
Kwa hiyo mwanaume yeye anaweza akawa na intention zake, pamoja akawa amevutiwa na wewe, lakini zile intention zake haziwezi kuvunjika.
Mm.
Mipango yake aliyoipanga juu yako ataifanya.
Mm. Mhm.
Lakini mwanamke unaweza ukawa una mipango juu ya mwanaume kwamba mimi huyu mwanaume nikishatembea naye, nikishakuwa naye kwenye mahusiano, nikishapata ninachokitaka naondoka.
Namwacha. Mm.
Ehe. Lakini ukafika ukakuta love, ukapenda, ukabaki.
Mm. Ukabaki.
Ukasalia.
Eh.
Lakini kwa mwanaume it's easy, akakuta na akaendelea na misheni yake ambayo aliipanga kwako.
Toka mwanzo.
Mm.
Sio, umenielewa binti yangu?
Mm.
Kwa hiyo kusema kwamba mtu kukuelewa, kufanya, tunajifunza, tunajua kwamba bana mimi ikitokea kwenye situation kama hii sitoweza kufanya hivi tena.
Mm.
Lakini mitihani ya dunia inakuja tofauti.
Mm.
Leo juzi lilinikuta lile, haimaanishi kwamba halitonikuta tena jingine. Inawezekana katika picture nyingine.
Inaweza.